Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Niliweza kutoa ahadi kwamba siku ya leo nitakuwa na kuhabarisha kile ambacho kinaendelea katika sehemu mbalimbali humu nchini, huku mgomo wa magari ukiendelea kutanda. Hali si hali, hali yazidi kuwa tete katika taifa letu la Kenya, huku Kenya ikizimwa ghafla, Rais William Ruto akiwa ng'ambo na taharuki inaendelea kutanda huku Kenya. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Maafisa wa polisi wanadaiwa kuwavamia waandamanaji ambao walikuwa wanawasha tairi barabarani kulalamikia bei ya mafuta kuongezwa kiholela katika taifa letu la Kenya, huku wakisema ya kwamba we reject fuel prices. Sasa iko hivi, Thika Road sasa hivi hali ya wasiwasi inaendelea kutanda na taharuki kushuhudiwa katika eneo hilo la Thika Road, huku waandamanaji wakichoma tairi barabarani, jambo ambalo liliweza kulazimisha maafisa wa polisi kutoa mabomu ya kutoa vitoa ama kutoa machozi, kwa sababu wameweza kutumia tear gas, ukipenda mabomu ya kutoa machozi kama njia moja ya kuwatawanya waandamanaji ambao wako katika barabara hiyo ya Thika. Nataka ni kuonyesha vile hali ilivyokuwa katika eneo lile la Kiunguru karibu na bypass. Tunafahamishwa ya kwamba kimeumana sasa hivi, huku waandamanaji wakitoroka baada ya maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya wale ambao wanaendelea kuandamana kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta humu nchini. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Tutakado kile kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sasa tunataarifiwa ya kwamba polisi waliweza kulazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wale ambao wanaandamana katika barabara ya Thika sasa hivi karibu na bypass, huku ikisemekana ya kwamba waandamanaji walikuwa wameamua kuwasha tairi ama kuchoma tairi barabarani kuzuia usafiri na kulazimisha usafiri kusitishwa ghafla. Ikumbukwe ya kwamba maandamano haya yaliweza kutangazwa siku ya Jumapili kupitia Matatu Owners Association, ambaye ni mwenyekiti Albert Karakancha ndiye aliweza kutangaza, lakini transport sector ni wengi ama tuko na miungano mingi ambayo iliweza kujihusisha kwa maandamano ya siku ya leo wakiongozwa na Matatu Owners Association, League Owners Association, Motorist Association of Kenya, Digital Bodaboda Riders Association of Matatu Transport Owners, Deliveries Association, Truck Association of Kenya, Digital Tax Association of Kenya, Association of Bus Operators na miavuli mingine haswa ile ambayo ipo katika sekta ya usafiri humu nchini. Tunataarifiwa ya kwamba hali ya wasiwasi inaendelea kutanda katika barabara ya Thika vile tunafahamishwa, na taarifa zingine zimetufikia katika meza yetu ya habari. Ni wazi kwamba Githurai sasa hivi taharuki imetanda, hamna usafiri, magari hayapo hata katika vituo vile ambavyo magari yanastahili kusimama. Tukienda katika kaunti ile ya Kitui, tunafahamishwa kila kitu kimezimwa, hamna usafiri kufikia sasa. Watu wameshangaa ni kivipi wanaweza kusafiri kutoka eneo moja kuelekea lingine kule Kitui Ukambani. Tunataarifiwa ya kwamba katika kaunti ya Murang'a Sasa hivi kila kitu is deserted, yaani hamna usafiri wowote ambao unaendelea. Na katika sehemu zingine humu nchini, kule Naivasha, tunataarifiwa ya kwamba hamna lolote ambalo linaendelea, huku wito ukiendelea kutolewa kwa serikali ya Rais William Ruto kwamba kufikia sasa penye imefika imezidi, na maji yakizidi unga jijazie wewe mwenyewe. Wamesema ya kwamba sasa hivi waondoe road maintenance ambayo inachukua shilingi 25. Serikali imeweza kulazimishwa kuondoa road maintenance ya shilingi 25. Kisha baadaye serikali imeweza kulazimishwa kuondoa shilingi 8 ama asilimia 8 ya VAT kama njia moja ya kupunguza bei ya mafuta humu nchini, huku wale ambao wanamiliki magari humu nchini wakilalamikia ukosefu wa hela ili kulipa mikopo ambayo wako nayo. Ikumbukwe ya kwamba baadhi ya wamiliki wa magari wanaendea mikopo, wanapata hela, wanaenda kununua magari, kisha baadaye mikopo hiyo wanastahili kuilipa kila wiki ama kila siku kulingana na maelewano kati ya mmiliki wa gari na benki humo nchini. Sasa wanasema ya kwamba wakati bei ya mafuta imepandishwa, hamna vile watapata hela za kulipa mikopo, jambo ambalo limeweza kulazimisha hao wote kuingia barabarani kuandamana ili kulazimisha serikali ya Rais William Ruto kushuka na kushukisha bei ya mafuta. Ikumbukwe ya kwamba katika taifa la Kenya sasa hivi kila kitu kimeongezeka kwa sababu ya kupandishwa kwa bei ya mafuta na dizeli. Najua petroli na dizeli zote ziliweza kupandishwa, jambo ambalo limeweza kusababisha lawama na Wakenya kulalamikia jambo hilo, hali ambayo iliweza kusababisha maandamano kutanda katika taifa la Kenya. Kufikia sasa serikali haijazungumza chochote, lakini tutasubiri wakizungumza, tutakuwa tunarudi papa hapa kuhakikisha ya kwamba tumewataarifu yale ambayo serikali itakuwa inazungumza. Je, unaunga mkono maandamano ambayo yanaendelea sasa hivi katika taifa la Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni kulalamikia bei ya mafuta. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya, haswa yale ambayo yanalenga upandishaji wa bei ya mafuta humu nchini, huku maandamano, wasiwasi, taharuki kutanda katika sehemu mbalimbali humu nchini. Ikiwa hauja subscribe na unatazama, na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa group moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.